Pwani unayoitazama. Mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru amewashauri marais na mawaziri wakuu wastaafu nchini kuingilia kati mvutano uliopo baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na serikali kwa kuwataka kufanya mazungumzo na mikutano nchi nzima bila kibali cha kufanya hivyo. Kingunge ameyasema hayo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuongeza kusema kuwa viongozi hao wana nafasi kubwa ya kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Mwandishi wetu Ngarayai Kimosa ameandaa taarifa inayosomwa na Levina Kateule.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kufanya maandamano na mikutano nchi nzima, hali ambayo imekuwa gumzo katika jamii. Hii leo mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru amejitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Sasa wazee, hamwezi kukaa kimya. Lazima wazee mchukue hatua ya kuzungumza na mzee mwenzenu ndugu John Pombe Magufuli.
Kingunge pia ameelezea mtazamo wake iwapo hali hiyo itaachwa iendelee.
Chochote kitachotokea kama tutaachia, tuwe na hakika kwamba amani tunaodai kwamba ni muhimu sana, tunaombea watu waiombee, itatuponyoka.
Tayari viongozi mbalimbali wa dini na serikali wameshauri kuwepo kwa maridhiano kati ya serikali na Chadema. Hapo jana msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi alitangaza kuwepo kwa kikao tarehe 26 mwezi huu na kisha baraza la siasa nchini tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu kwa lengo la kujadili hali ya kisiasa nchini. Chadema imepanga kufanya mikutano na maandamano nchi nzima Septemba mosi mwaka huu. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.